Naam, ni wakati mwingine tena tunakutana mtazamaji wa Laxy TV sauti ya kitaa, na usiulize sana hapa nilipo ni wapi. Nipo katika tawi la Yanga la Mji Mpya kama unavyoliona, na sijaja kuzungumza kuhusiana na masuala ya Yanga wala ya Simba, bali nimekuja kuzungumza kuhusiana na masuala ya Taifa Stars. Tunatambua nje ya vilabu, lakini kuna swala linaitwa timu ya taifa, kwa maana ya timu ya taifa ya Tanzania. Hapo uzalendo huwa unaingia, watu hutoa usimba na uyanga, lakini pia hutoa vilabu vyao wengine ambavyo wanashangilia na kuja kuishabikia Taifa Stars. Nimefika hapa kuzungumza na wazee wangu ambao nimewakuta hapa kuelekea mchezo huu ambao utakwenda kupigwa majira ya saa 10 jioni katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Mimi naitwa Hussein Bori, nyuma ya kamera ni Gervas Stamili. Karibu tuzungumze, usiniache. Sasa habari yako?
Habari mzuri ndugu kadhaa.
Unaitwa nani?
Naitwa Juma Mdidi.
Juma Mdidi. Naona mapema tu hapa mpo katika tawi lenu hili.
Naam. Tunasubiri mechi ya saa 10 hiyo.
Na hapa mnaonyesha mechi Taifa Stars dhidi ya Uganda.
Mechi kama kawaida. Naam.
Labda ni mchezo wa aina gani kwa kweli kama shabiki unaotarajia ambao unakwenda kutazama hii leo? Vipi watachomoa Uganda?
Kwa kweli mpira ni mchezo wa makosa. Na kama mpira mchezo wa makosa, atakayefanya makosa ndio atakayeadhibiwa, lakini na imani na timu yangu ya Taifa Stars itashinda.
Kwa nini unasema una imani yao? Maana unaposema nina imani na mtu fulani, basi kunakuwa na sababu nyuma yake.
Kwa kuwa timu iko vizuri na wachezaji pia wana mori mzuri na benchi la ufundi liko vizuri na kocha nadhani kwamba atakuwa kama utakuwa na makosa madogo madogo siku za nyuma atakuwa amerekebisha.
Ngapi leo?
Leo tukiwapiga mbili inatosha kwa sababu wakubwa wenzetu wale nao.
Uganda wakubwa wenzenu.
Wale wanajua.
Hebu tuzungumze kwa uchache. Unafahamu leo Taifa Stars inakwenda kucheza dhidi ya Uganda?
Nalifahamu na ndio maana hata leo yani nimeambulia, nimeona ninywe chai tu kwa sababu unajua timu yangu leo inafanya vizuri, timu ya taifa ya Tanzania, na pia tunalishukuru shirikisho la soka Tanzania TFF kwa kuweza kufanya mabadiliko kwenye upande wa michezo ya Tanzania. Kwa sababu timu ya taifa leo tuna imani kabisa tunaenda kushinda leo Uganda, tunaenda kuondoa uteja.
Anapigwa ngapi Uganda?
Anakufa 2-1 mapema sana.
2-1.
Sopu na Faisali imeisha hiyo.
Sopu na Faisali imeisha hiyo.
Na Faisali. Yaani wasipofunga watu waje waniulize. Waje waniulize.
Angalia pale useme hivyo.
Nasema hivi, tusipowafunga Waganda na watu niliowataja, watu waje waniulize.
Basi sawa. Mzee wangu unaitwa nani?
Naitwa Thabit Mapunda, shabiki wa Young Africa Sport Club na timu ya taifa kiujumla.
Sabit Mapunda. Hapo nimepapenda, shabiki wa Yanga lakini na timu ya taifa kwa ujumla. Leo hii Taifa Stars dhidi ya Uganda katika kufuzu, katika kutafuta tiketi ya kufuzu chani.
Mara nyingi mchezo wa Uganda na Tanzania mechi waga inakuwa ngumu mno, lakini kwa namna jinsi tulivyojiandaa nafikiri wa Tanzania tutatoka kidedea.
Ugumu upo wapi?
Ugumu wenzetu wanaandaa timu yao toka under 17, toka watoto wadogo, yani wana mipango vizuri ya wachezaji tofauti na sisi wa Tanzania. Kwa mantiki wa Uganda wanacheza sana kitimu kuliko sisi. Si mpaka afike mchezaji miaka 15, 16 ndo anaonekana. Wenzetu toka miaka 7, 8, 9, 10, 11. Wenzetu wanaandaa vizuri sana vijana, lakini tutapata matokeo leo.
Kwa namna ambavyo umekitazama kikosi cha Taifa Stars ambacho kimeitwa na Mwalimu Kim, labda ni matumaini yako katika namna ambavyo wamekuwa wakipambana katika mechi kadhaa. Umezungumza hapo kwamba mchezo huo unakuwa mgumu, lakini tunazungumzia Taifa Stars ambayo inakwenda kucheza na Uganda, Uganda ambayo imetoka kupoteza mchezo wake wa kirafiki dhidi ya Zanzibar Heroes
Mechi ya friend match, nazungumzia mechi ya kirafiki. Yaani na maana mechi ya kirafiki inakuwa mechi ya kirafiki tofauti na mechi ya kimashindano. Kwa mantiki kwamba Uganda inawezekana waliona kosa walilolifanya siku na mechi ya Zanzibar. Leo wanaweza kaingia kivingine, lakini sisi kwa sababu pia tumewaona mechi ile na sisi tutajiandaa kivingine, matokeo tutapata. Tutashinda 2-1.
2-1.
Ndio.
Mbona nimezungumza na Faza hapa anasema 2-1, na unazungumza tena 2-1. Kwa nini 2-1?
Kwanza tuko nyumbani. Tuko nyumbani, mashabiki wa kwetu, uwanja wa kwetu, kila kitu cha kwetu, lazima wafe 2-1.
Lazima wafe 2-1.
2-1 wanakufa leo.
Shukrani sana.
Asante.
Hem, tumalize mzee wangu hapa. Tumalize. Taifa Stars leo hii ni inapokwenda kucheza huu mchezo ni katika moja ya michezo muhimu sana. Labda wito wako kwa Watanzania. Naam. Katika wito wako wa Tanzania kumekuwa na taswira mbalimbali, watu wamekuwa wakiangalia Taifa Stars labda hapa na pale, lakini sasa hivi imekuwa ikitembeza kichapo. Mimi nataka uambie wana Simba, wana Yanga, lakini pia mashabiki wa vilabu vingine kuhusiana na timu ya taifa, Taifa Stars. Yani ninapofika swala la Taifa Stars.
Kikubwa kwanza nataka niwaambie Watanzania wenzangu kwamba kikubwa mno kwamba tunapocheza na timu za nje, yani za kimataifa, tuache Usimba, tuache Uyanga, sije Azamu, tuache pembeni, kwamba tusherekee wote kama kitu kimoja. Tutakapokuwa kitu kimoja, na imani kwamba hata wale wachezaji wetu tutakuwa tumewapa nguvu bwana, kwa sababu kwanza tukishapojitokeza watu wengi uwanjani na wote tulikuwa tunashangilia kwa pamoja. Unajua zamani kulikuwa na kitu kimoja, nisikufiche ndugu mtangazaji, kwamba kulikuwa na tatizo moja kwamba hata wale wachezaji akifunga huenda mchezaji wa Simba unasikia, unaona bwana, yaani pale tumefunga sisi Simba, wachezaji wetu tukafunga. Akifunga mchezaji wa Yanga unasema unaona bwana, sisi Yanga ndio tumefunga. Na ndio maana utakuta kwamba zamani mchezaji akicheza mpira akifika golini, hata kama alikuwa ile nafasi haimruhusu kucheza ule mpira, ilibidi ampasie mwenzake afunge, lakini ataona kwamba nikimpatia huyu atakuja kupata sifa kwamba mchezaji wa Simba amefunga, mchezaji wa Yanga amefunga. Anapiga yeye hata kama kwa kubutua tu, ili mradi kwamba ionekane kwamba kama atakuwa ameshinda, basi aonekane mchezaji wa Simba au wa Yanga ndio aloshinda. Hiyo ilikuwa taswira hiyo. Lakini sasa hivi nina imani kwamba kwa sababu viongozi wamekaa kwa pamoja, wamejadili, lile sasa hivi halipo. Unawezekana mtu akawa katika 18 akawa na mpira ya Faisal, lakini akaona kwamba Mkude yuko vizuri, akampa Salah akashinda. Kwa hiyo nina imani kwamba kutokana na hali hiyo kwamba tutafanya vizuri.
Sasa hivi ulikuwa mtangazaji, ulikuwa mchezaji zamani?
Na mimi mchezaji na kipa.
Mchezaji na kipa.
Naam. Naam.
Na kipindi hicho kikaa kipa watu hawatoki.
Yaani mpaka nilikuwa naambiwa, naahidiwa bwana, ile bwana mechi hii tutakupa hela ndugu yetu tuachie, naambia leteni hiyo hela, wananipa hizo hela, nampa mwenyekiti wangu au katibu wangu, hebu nihifadhie. Na nikija uwanjani pale huwezi kupata goli. Nikitoka hapo unifuati tena. Mimi
Unajua golikipa sasa hivi ambaye yupo Tanzania unamfananisha na nani? Uwezo wako unaweza kufanana na nani?
uwezo wangu kwa kipindi hicho kwa hawa makipa sasa hivi pengine Didier Diarra.
Au Manula?
Manula bado mdogo sana.
Kwa uwezo wako?
Kwa uwezo wangu mimi enzi hizo, we. Huwezi kunafananisha na Manula. Huenda Diarra. Diarra naam, naweza kushindana naye.
Sasa mimi naomba nikupe hii maiki kwa sababu leo umesema Taifa Stars itashinda, unitangazie hata goli moja, hata ujaribu namna ambavyo magoli yanatangaza.
Naam. Naam.
Sio hata unatazamaga watu wanavyotangaza mpira. Sasa mimi nataka nikupe hii maiki uishike, kwanza uishike, utangaze goli.
Naam. Ili kuwatangazia jinsi goli linavyotaka kutoka.
Goli. Jinsi goli na pale labda anakwenda Faisal Salum Abdalla Feitoto anaweka pembeni, weka ndani kule.
Iko kipaji cha watu lakini ni shughuli za watu hizo.
Kidogo. Kidogo.
Ni shughuli za watu hizo.
Ehe.
Kwa sababu ukija kuangalia pale kwanza sijafahamu kwamba kocha atampanga naye nani pale kutokana na
Pandisha juu kidogo. So tunani sasa ndio tuchukulie kwamba yupo pale, tuchukulie sasa ndio Faisal yupo kawekwa ndani pale. Lakini pia Sopu.
akishatoka pale Faisal, mpira pale akishatoka kwa Faisal, anapiga Faisal pale, anakwenda kwake Sopu kwake, anachukua pale Mkude anarudisha nyuma kabisa kwa Shabalala, Shabalala anapeleka mbele, anachukua pale nani, nikiangalia Sopu anakwenda, anachukua Faisal anapiga.
Chuma ya pili.
Wewe yule mzee wa mbali, mashuti yake ya mbali asogee karibu mita 100 la goli.
Mbali. Haya bwana. Mimi nikushukuru sana kwa kutenga muda wako kuzungumza nami.
Jirani zetu wanamtambua, wale jirani zetu wanamtambua wale.
Majirani.
Haya, wanamtambua.
Hapo tuache, tutazungumza siku nyingine.
Haina shida kiongozi.
Kama mtazamaji wa Laxy TV, tunatambua hapo baadaye mchezo utakwenda kuchezwa, lakini nikuambie tu endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii YouTube subscribe, lakini pia unaweka on notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Mimi ni Hussein Bori, nyuma ya kamera ni Gervas Tamili anayefanikisha mchongo mzima wa video ambayo unaiona hapo unapatikana. Sina la ziada kutokea katika tawi la Yanga la Mji Mpya. Tukutane wakati mwingine tena, nikutakie kila laheri katika.